Nataka kulileta neno la Bwana. Nataka kuongea kuhusu kuwa wavumilivu ama kuwa mvumilivu. Kama kuna kitu kizazi chetu kinapoteza ni patience. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. We are losing patience. Na ndio unaona watu wanafanya mambo. Amen. Maana patience inaenda ikiondoka kwa maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kuna kitu Mungu huwa ana reward ni patience. God rewards patience. Mungu anapea thawabu walio na uvumilivu. Amen. Wale wanavumilia, mwishowe huwa wanapata thawabu. Praise the name of the living God. Na ndio maandiko yanasema watakaovumilia mpaka mwisho wataokoka. Amen. Watakaovumilia, kumaanisha kuna vitu itabidi tupitie, but we should be calm. Amen. Hata tunapopitia ile mambo tunatakana kuwa na amani na utulivu na kujua kuna Mungu msaada wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Uvumilivu inahitajika. Tumeona hata serikali inasema mtuvumilie kidogo, lakini watu wanasema hapana, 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 because we are living in a generation ambayo haitaki uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka mambo ya haraka haraka, mambo ifanyike haraka, amalize shule, apate kazi, anunue gari kubwa, ajenge nyumba kubwa, afanye harusi kubwa, mambo ya mbio mbio. Amen. Lakini maisha ni patience. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya kweli inaambatana na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipovumilia kuna mambo mengi hautaona Mungu akifanya. Maana Mungu naye anatembea na wavumilivu. Wavumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeanza kupoteza uvumilivu, urejeshe uvumilivu wako na uvumilie. Amen. Bwana asifiwe. Ya, kuvumilia ni kumaanisha ya kwamba mambo haiendi sawa but you are calm. Amen. Mambo haiko vile unataka lakini you are calm. Ukiwa na matumaini yatabadilika baadaye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So unakuwa calm, unakuwa na utulivu, eh? Unakuwa mtu ambaye hauhangaiki, maana unajua baada ya muda mchache tu mambo haya yatabadilika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi patient yetu imetestiwa, especially wakati tunaenda kwa bank, wakati tunaenda kwa hospitali, unakuta watu wako na kwa foleni, na hapo ndio mara nyingi patient inatestiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wako kwa foleni na inakubidi usubiri mpaka your time, mpaka muda wako. Na kwa sababu watu wengine hatuna hiyo uwezo, hatuna hiyo tabia, itabidi utafute madaktari. Hata wengine wako wanakwambia niko leave, unasema hapana, nisaidie tu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine itabidi wapewe mtu mwingine hiyo shughuli, wamwambie tafadhali, ukienda kutoa yako na unitolee, maana you don't have patience. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuwa na patience katika maisha yetu, especially wa Kristo. Mungu anataka tuwe na uvumilivu, maana kuna mambo mengi tutapitia katika maisha, kuna mambo mengi tutaona katika maisha, lakini itabidi tuvumilie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ili baadaye Mungu ajitukuze katika maisha yetu. Amen. Tukikosa kuvumilia, Mungu hatajitukuza. Hello? God will not glorify himself in your life kama wewe ni mtu ambaye hauvumilii. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaovumilia ndio mwishowe Mungu anajitukuza. Tunamwona mtu anaitwa Ayubu, alivumilia shida na majaribu na mwishowe Mungu alijitukuza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani mwambie kuwa na uvumilivu. Mwangalie kwa uso mwambie kuwa na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Yakobo 5. Yakobo 5 mstari wa 7 mpaka 10. Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Verse 8. Nanyi vumilieni, muthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Ndugu, msinung'unikiane.
Kumaanisha kiini cha mwandishi katika fungu hilo ilikuwa uvumilivu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi alikuwa analenga mambo ya kuvumilia katika maisha ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Amen. Maana wakati mwingi Mungu haharakishi na hachelewi. Praise the name of the living God. Anakuja kwa wakati aliyoweka, na kwa hivyo lazima uvumilie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So anasema ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana, na anasema angalieni wakulima wanavyovumilia. Amen. Kuna watu hapa wamelima mashamba na wanavumilia mpaka mwezi wa 11 ndio watavuna mahindi. Bwana Yesu asifiwe. Wameweka pesa mingi pale. Kuna mzee Joram hapa ni mkulima hodari. Ameinvest pale. Sasa hivi ukienda pale hakuna kitu unaweza pata, ni majani peke yake. Amen. Lakini anavumilia. Haleluya. Anaipalilia, anaiwekea dawa. Ikifika mwezi wa 11 atakuwa anacheka, atakuwa anafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Maana matokeo ya uvumilivu wake imeonekana. Praise the name of the living God. Geukia mtu mwambie vumilia, maana utapata matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Wakulima huvumilia, wanangojea mvua ya kwanza na hata ya mwisho. Praise the name of the living God. Na baadaye wanapata mavuno. Amen. Watu ambaye hawavumilii, they never get anything in their lives. Bwana Yesu asifiwe. Usipovumilia kwa kazi, hautapata faida ya hiyo kazi. Usipovumilia kwa career, hautapata matokeo ya hiyo career. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Usipovumilia kwa ndoa, hautaona uzuri wa ndoa. Hello? Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu hawapendi kuumia. Wanataka mahali mambo ni soft. Lakini hii maisha hakuna mambo ya soft. Hello? Hii maisha hakuna mambo ya soft. Lazima uvumilie. Praise the name of the living God. Lazima uvumilie. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishavumilia, mwishowe utapata matokeo. Kuna watu wanakata tamaa. Unaanza kitu, kesho umezimia, kesho umeacha. Haleluya. Na unatarajia mambo itabadilika. Mambo haitabadilika. Itabadilika ukivumilia. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mtu mwambie jifunze kuvumilia. Hey, tingiza yeye mwambie jifunze kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haitakuwa sawa kila wakati. Hali hazitaenda vile unataka kila wakati. Lazima uvumilie. Amen. Na baada ya kuvumilia, haleluya, utaona uaminifu wa Bwana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi leo wamekosa uvumilivu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kuna watu wamekosa uvumilivu kwa hii kanisa. Wameshindwa hii mradi itaisha lini? Afadhali tuende. Wewe enda tu, sisi tunavumilia. Maana tunajua kuna siku itaisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kuna siku tutafika mahali utarudi ukikuja ukishangaa kwa sababu itakuwa imeng'ara. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa imekamilika kwa sababu kuna watu wanavumilia, wanasukumana nayo. Amen. Wanasema tutasonga tu pasta, hata kama ni kugumu tutaendelea. Amen. Tutasukuma. Amen. Mpaka tuone matokeo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema tuwe na uvumilivu katika maisha yetu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na inasema hadi kuja kwa Bwana. Maana Mungu kukuja atakuja. He will come. Atakuja kukusaidia. Atakuja kukupigania. Atakuja kufungua huo mlango. Atakuja kufanya hilo jambo. Lakini kuwa mvumilivu. Praise the name of the living God. Angalia jirani mwambie Mungu bado atakuja. Lakini kuwa mvumilivu. Sio mwangalie vizuri mwambie kuwa mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Be calm. Wacha kuhangaika. Watu wakikosa uvumilivu wanahangaika. Amen. Wanaamuka amuka na kuzunguka kila mahali, lakini watu wakiwa na uvumilivu wanakaa mahali pamoja. Amen. Hata kama mambo haibadiliki, kwa sababu ya matumaini walionayo, wanajua kesho mambo Living God. Bwana Yesu asifiwe. Uvumilivu ni ya muhimu sana na ni tabia moja Mungu anahitaji. Tusome Warumi 8:25. Tuwe na uvumilivu ndugu, tunapopitia shida, tunapopitikana na watu ambao hawaeleweki. Sometimes you need to be patient with the people. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kuwavumilia watu, unahitaji kuvumilia hali katika maisha yako. Hata wakati huu mambo inaonekana ni mazito Kenya, lazima tuvumilie. Amen. Hakuna option, lazima tuvumilie. Angalia jirani, mwambie hakuna option. Na kama unataka option, enda kwa Mackenzie. Huko ndio kuna option. Shoo. Lakini kama huko vile huko na huko kwa huru. Kuvumilia. Halo? Fanya nini? Kuvumilia. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. It's only God. Maana maandiko yanasema siku za mwisho zitakuwa siku ngumu sana. Amen. Zitakuwa na uchungu mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ule uchungu wa kuzaa. Hizi ndio nyakati tunaishi, zimejaa uchungu. People are bitter. Watu wana uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Itabidi uvumilie. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mtu mwambie tutavumilia na Bwana atakuja. Haleluya. Haleluya. Bwana atakuja. Bwana atatusikia. Bwana atatuokoa. Bwana atatupigania, lakini lazima tuvumilie. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Waisraeli walivumilia Misri mpaka Mungu akasikia kilio chao. Halo, akatuma Musa ili awakomboe. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa kuvumilia utafanya vituko. Halo? Ukishindwa kufanya nini? Kuvumilia. Na kila eneo ya maisha inahitaji uvumilivu. Hata kusoma. Kukaa tu kwa shule hivi umalize standard 8. Ukae ingine tena nne. Hiyo udokta unataka tena uende uongeze ingine saba. It needs patience. It needs patience. You lack it, you will never become. You will never sit. Itakuwa tu ndoto. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 8 mstari wa 25 inasema, bali tukitarajia kitu tusichokiona twakingojea kwa saburi. Amen. When we are waiting for something that we have not yet seen it, we wait patiently. Amen. Tunakuwa na saburi, tunakuwa na uvumilivu katika maisha yetu. Praise the name of the living God. Wakati unangoja Mungu akufungulie milango, wakati unangoja Mungu abadilishe watoto wako, wakati unangoja Mungu aponye nyumba yako, lazima ungojee kwa uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema tunapotarajia, tunangojea hicho kitu tunachokitarajia kwa uvumilivu. Amen. But if we hope for what we do not yet have, we wait for it patiently. Angalia tena nimwambie kuwa na uvumilivu kwa kile unachotarajia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Lazima uwe na uvumilivu. Ukikosa uvumilivu, you will abort what you are waiting for or what you are hoping for. Praise the name of the living God. Kuna watu wengi wameabort their destinies. Kuna watu wengi wameabort their futures kwa sababu wamekosa uvumilivu katika maisha yao. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So maandiko yanasema ya kwamba kama kuna kitu tunatarajia, lazima tuwe na uvumilivu wa kungojea. Amen. Kama unatarajia kitu, na mimi najua kila mtu anatarajia. Kama unatarajia, lazima uwe na uvumilivu wa kungojea. Bwana Yesu asifiwe. Kama unatarajia siku moja utafanya harusi kijana, lazima uwe na uvumilivu wa kungojea. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kama unatarajia siku moja utakuwa tajiri mkubwa, lazima uwe na uvumilivu. Amen. Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, kama kuna kitu unatarajia, maandiko yanasema tunakingojea kwa uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome neno lingine katika Waibrania 6. Naongea kuwa na uvumilivu. Tunaishi kizazi cha watu ambao wamepoteza uvumilivu. Eh? Na hivyo imeleta madhara katika society, maana people are no longer patient. Bwana Yesu asifiwe. Uvumilivu umeondoka, na sasa mtu anasema kile kitakuwa kikue, kile kitakuwa kikue. Praise the name of the living God. And people are destroying their lives. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania 6:12 mpaka 15. Ili msiwe wavivu, bali mkawa wafuasi wa hao wazirithiao ahadi kwa imani. Ai, kwa imani. Ahadi za Mungu zinarithiwa na mambo mawili, imani na uvumilivu. Amen. Hata Mungu akisema lazima uvumilie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kusema ni jambo lingine na wewe kupokea ni jambo lingine. Halo, nisikize. Ni Mungu aliambia Waisraeli na wapeleka nchi ya maziwa na asali, na ilikuwa ni ukweli, ilikuwa ni ukweli. Lakini ni wangapi walipokea? We, ni wangapi walipokea nchi ya maziwa na asali? Ni wawili walioweza kuvumilia shida za jangwani, matatizo ya jangwani, mateso ya jangwani. Walivumilia wakitarajia wataingia nchi ya maziwa na asali. Joshua na Caleb. All others, they died in the wilderness. I pray you will not die in the wilderness. I pray you will not die in that wilderness. Praise the name of the living God. May God help you to see that promise coming to be a reality in your life. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema ni ukweli, lakini wewe kupokea kuna gharama ya uvumilivu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza sema ya kwamba nitakuinua, hilo ni jambo lingine, lakini ili uinuliwe kuna kuvumilia fulani unahitaji katika maisha yako. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema hatutaki muwe wavivu, tunataka muwe wafuasi wa wale waliorithi ahadi kwa imani na uvumilivu. Ambie jirani, kama unataka kupokea kwa Mungu lazima uwe na uvumilivu. Si umwangalie umwambie kuwa na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa uvumilivu, you will miss whatever God has promised. Ndugu wetu ametuambia God ameahidi kwa maandiko katika Wafilipi 4:19 ya kwamba he is able to meet all our needs according to his riches in glory. Amen. God is able to meet all our needs. Anaweza kutana na mahitaji yetu yote, lakini wakati mwingine tunahitaji kuvumilia ili tuone Mungu akikutana na mahitaji yetu. Praise the name of the living God. Kuna dada moja kwa Biblia anaitwa Naomi. Naomi alikuwa Mwibrania, lakini njaa ikatokea katika nchi ya Bethlehemu ya Yuda, na kulikotokea njaa, huyu Naomi akaamua ataondoka. Amen. Hatavumilia, ataondoka na familia yake waende Moabu. Praise the name of the living God. Waliposhika njia wakaenda Moabu, shida za Moabu zikawa nyingi kuliko njaa waliotorokea. Bwana Yesu asifiwe. Mzee akakufa, vijana wakakufa, akabaki na wajane na yeye ni mjane. Bwana Yesu asifiwe. Jane, wajane watatu. Maandiko yanasema akasikia Mungu amewatembelea watu wake waliovumilia. Angalia jirani, mwambie ukivumilia Mungu atakutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Naomi alishindwa kuvumilia, akatoroka, akaepa, akajaribu kujisaidia, akajaribu kutumia njia ya mkato, lakini mwishowe matatizo yakawa mengi kuliko yale aliyokuwa anayatorokea. Amen. Ni wangapi wamejaribu kujisaidia? Tunatumia njia za mikato na baadaye tunaumia sana kuliko vile tungevumilia. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Salamia mtu mwambie vumilia.
Geukia mtu mwangalie, mwambie vumilia, vumilia. Tingiza huyo wa mbele, mwambie hata na wewe vumilia. Gonga gonga huyo wa nyuma, mwambie hata sasa vumilia. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia kwa hiyo kazi unayofanya. Halo? Vumilia kwa hiyo nyumba. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia kijana kwa masomo. Wacha kutamani mambo mengine. Wewe vumilia kwanza usome. You will be, utapata vitu. Halo? Kwani hii nchi inaenda? Hii haiendi. Hii nchi iko tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tumeikuta tu na tutaiacha. Kenya is not going anywhere. So wewe vumilia and you'll get where you need to get. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yusufu aliota ndoto ya kwamba siku moja atainamiwa, na akataja hiyo ndoto, akaambia ndugu yake, sikieni, nimeona nyota 11 na jua na mwezi zikiinamia nyota yangu. Halo, akamwambia unamaanisha nini? Sisi tutakuinamia na baba na mama. But it took 13 good years. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu kijana aliota ndoto akiwa na 17 years. Lakini ilichukua miaka 13 kuona ndoto ikitimia when he was 30 years. Praise the name of the living God. Na hiyo safari ya miaka 13 haikuwa rahisi. Alichukiwa, akauzwa, akatupwa gerezani, mambo mengi yakafanyika, lakini alivumilia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kuvumilia, hatimaye akawa the prime minister wa Egypt. Praise the name of the living God. Tingiza mtu mwambie vumilia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ili msiwe wavivu, bali mkawe waziridhio ahadi kwa imani na uvumilivu. Kwa imani na uvumilivu. Tusome. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kukubariki nitakubariki, na kukuongeza nitakuongeza. Tusome hapo. Na hivyo kwa kuvumilia, kwa kufanya nini? Kwa kufanya nini? Kwa kuvumilia. Akavumilia, akaisha akihangaika, lakini mwishowe akabarikiwa, mwishowe akaongezwa. Haleluya! Angalia jirani, mwambie wacha kujisumbua, vumilia tu na Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alivumilia na mwishowe akaipata ile ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nitaje mambo kadhaa, maeneo ambayo tunahitaji uvumilivu, maeneo ambayo tunahitaji uvumilivu katika maisha yetu kama Wakristo, kama watu wanaompenda Mungu. Kuna maeneo kadhaa tunahitaji kuexercise patience in our lives. Praise the name of the living God. Number one, we need patience in trusting God. We need patience in the area of trusting God. Tunahitaji uvumilivu katika eneo la kumtumaini Bwana. Amen. Yeah, unapotumainia Mungu kwa eneo fulani la maisha yako, you need patience to see him intervening. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kama kuna eneo unamtumainia Bwana, katika hiyo hali ya kumtumainia Bwana unahitaji uvumilivu. Amen. Praise the name of the living God. Wale wanaomtumainia Bwana hawaendi kwa waganga, hawaendi kwa wachawi, hawabebi mifupa, hawahangaiki. Amen. Wanavumilia mpaka Mungu mwenyewe afanye, mpaka Mungu mwenyewe aingilie kati. Praise the name of the living God. Leo tuna watu wengi tunasema we are trusting God but we are not patient. Tunakimbia hapa na pale kujitafutia kamsaada. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Eneo la kumtumainia Bwana unahitaji uvumilivu. Watu wote waliomtumaini Bwana walivumilia. Bwana Yesu asifiwe. Hawakujitafutia njia za mikato, Akaja kufanya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la kumtumaini Bwana. Maana mara nyingi tunafikiri I'm trusting in the Lord, lakini tukikufuata nyuma, you are not trusting in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. You have your way of doing things. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Trusting in the Lord. Trust Mungu atanitajirisha. Lakini unakuta umeingia Illuminati. Jana nilikuwa naangalia kijana mwingine alikuwa ameenda kwa kanisa, anaambia pastor, nimekuja nataka tu uniombee nitoke kwa Illuminati because I don't have peace. Nina pesa but I don't have peace. I have a lot of money. Nimeingia kwa hiyo vitu lakini sina amani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. If you are trusting God, you need to be patient. Hello? You need to be patient. Watu wanaomtumainia Mungu wanavumilia mpaka Mungu mwenyewe anawainua, mpaka Mungu mwenyewe anafanya, mpaka Mungu mwenyewe anatenda. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Number two, you need patience in waiting on God. You need patience in waiting on God. Unahitaji uvumilivu katika eneo la kungojea. Maana wakati mwingine hatujui Mungu atafanya nini, hatujui atakuja saa ngapi, but we need patience in waiting. Amen. Na unajua maandiko yanasema wanaomngojea Bwana watapewa nguvu mpya. Amen. Maana katika hali ya kungojea nguvu nyingi huwa zinaisha. Amen. Bwana Yesu, unashindwa mpaka lini Bwana? Mpaka lini? Anasema vumilia tu. Ngojea. Wait. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani mwambie unahitaji uvumilivu katika hali ya kungojea. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Si maandiko limetuambia kama tunatarajia tusichokiona tunakingojea kwa uvumilivu. Amen. Si tunatarajia Yesu anarudi. We are waiting patiently. Hauwezi enda mbinguni umwambie sasa kuja. Shuka. Hata sasa hatuna ruhusa ya kuomba Yesu akuje. Ndangioka. Maana ako na timetable yake na wakati wake yenye atakujia. Unajua kuna watu wanafika kwa shida, wanasongwa na shida sana, wanasema Yesu kuja tu leo. Oh. Twende na wewe, hakuna. Vumilia tu. Unajua kuna watu ulikuta wakingoja Yesu na walienda. Na hata wewe tunaona ukienda kabla hajakuja. Hallelujah. But you need to wait patiently. Unahitaji kuendelea kungoja maana miaka 2000 imepita tangu Yesu ambia watu nitarudi. 2000, kwani nafikiri watu ngapi wameenda? Praise the name of the living God. So we wait patiently. Amen. Tunangojea kwa kuvumilia. Tunangojea kwa kuwa calm. Hata kama mambo sio mazuri tunakaa tunasema tunamngoja Bwana. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Eneo lingine, you need patience in prayers. You need patience in prayers. Katika kuomba tunahitaji uvumilivu. Wakati unaomba Mungu lazima uwe na uvumilivu wa maombi. Eh? Kuna watu wanaomba na wanaacha kwa sababu wameshindwa kuvumilia katika kuomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni Yesu alisema katika Luka 18, imewapasa wanadamu kumuomba Mungu na wasikate tamaa. Amen. Kwa njia nyingine wavumilie wanapoendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You need patience in prayers. Na watu wengi tumechoka na maombi. We no longer pray. Tunaomba tu ya kusurvive. Lazima tuvumilie katika maombi. Huyu mama aliyekuwa na shida alivumilia kwenda kwa huyu kadi asubuhi, saa 7, jioni. Amen. Alivumilia. Watu labda walimchekelea, labda watu walimtukana, labda watu walisema hana kazi, lakini aliendelea. Amen. Na mwishowe akapata haki yake. Praise the name of the living God. Geukia mtu mwambie vumilia katika maombi. Haleluya. Na ndio leo unaona watu wengi hawaombi. Hata kesha kama hiyo tumetangaza tu for the sake. Lakini tunajua tu ni wengi hawatakuja. Many people are not ready to persevere in prayers.
Hello? Lakini sasa ile kumeumana, kimeumana ndio unasikia wanapiga simu, "Pastor, na unikumbuke sana. Na usiache kabisa, pastor, please." When we are saying we pray, we continue persisting in prayers. You don't want. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Continuous prayers. Ni maandiko yanasema katika Wathesalonike ya kwamba ombeni bila, ombeni bila. Hiyo ni kumaanisha vumilia kwa maisha ya maombi. Amen. Kuomba si rahisi, na sisemi hivyo kwa sababu mimi sichokangi. Hata mimi nachokanga. Hata mimi naombaga saa ingine survival. Hallelujah. Bwana asifiwe. Maana mwanadamu anakuanga tuna shida yake. Lakini Mungu anataka tuvumilie katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Anataka uwe mtu ambaye you are prayerful always. Hello? Si kukimbia kwa maombi za ile mashida imekuwa nyingi. Rudhu. You are just there in prayers always. Amen. Mambo ikiwa sawa na ikosa kuwa sawa, you are there. Unavumilia katika maombi. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mtu mwambie vumilia katika maombi. Hallelujah. We pray because we need it. Amen. Tunahitaji maombi. Maombi ni kama kupumua. We need it in our spiritual life. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Na hatuombi kwa sababu tu ya mashida. Prayer is important because of our relationship with God. Amen. Hiyo ndio key ya maombi, ni uhusiano wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So we need to pray. We need to live in that prayer life. Unaona Yesu anavumilia katika maombi mpaka siku yake ya mwisho. Maombi yake ya mwisho ilikuwa mazito sana mpaka anatoa matone ya damu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliishi kwa maombi na sasa amejua nimefika mwisho. Eh? Shida ile nilikuwa nimekuja kubebana kukabiliana naye sasa imefika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Area nyingine, we need patience in growth. In growth, katika hali ya kukua. Kama unataka kukua kibiashara, kama unataka kukua kifedha, kama unakuwa kiroho, you need patience. Amen. In the area of growth. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hakui mara moja. Lazima uwe na uvumilivu ili ukue katika maisha yako ya kiroho, katika maisha yako ya kifedha, katika maisha yako ya utajiri. Haleluya. Katika maisha yako ya career. You need patience to grow. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa patience, you will never grow. You will never grow. Utatarajia kama biashara mingi yenye umefanya, but you have nothing to show. You are not, you never grew. Haukukua. Eh? Umeguzaguza kila mahali tu, umetapatapa. Bwana Yesu asifiwe. But you have never grown. Eh? Hakuna evidence ya kwamba ulitoka hapa, umeenda hapa, umeenda hapa, umeenda hapa, unaelekea hapa. Amen. Praise the name of the living God. As a church, mahali tumefika is a patience. Kama pastor angekuwa na patience, mimi ningekuwa nilitoka hii nikaanzisha ingine inaitwa international. Maana ni kama international ndio zinashika sana. Unajua watu wengine mnafikiri majina ndio ina. Anzisha ingine inaitwa international, Minus Ministries International. Hallelujah. But we are here patiently tukiamini Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Hey, hallelujah. Nimehubiria washiriki hapa 35. Nimevumilia, leo mnafika 200. Na bado ninaamini nitavumilia 1000, lakini inabidi nivumilie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Jengo kama hili kufikisha mahali nimekuwa mpaka lifike mahali ni kuvumilia. Ni kuvumilia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama si kuvumilia, hauwezi hata fanya vitu kama hivi. Unajenga ya mabati na unafunika na makaratasi. Maisha inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia jirani, mwambie ili ukue lazima uvumilie. Tingiza yeye, mwambie wacha shortcuts. Wacha mikato. If you want to grow, vumilia. Amen. Vumilia kwa biashara. Halo? Vumilia kwa career yako ili ukue. Amen. Vumilia kwa kanisa. Wacha kuwa mtu ambaye unahamahama. You are here, you are there. Hata mtu naye amesema eleweka. Utuambie kanisa yako ni gani? Na baba wako wa kiroho ni nani? Na sadaka zako unatoa wapi? Maana we are living a generation about they don't grow spiritually. Wako na makelele mingi lakini hawakui. Maana wanahamahama. Wakisikia hiyo wanasema.
Ndio fire, wanaenda huku, wanazunguka huku. At the end of the day ukikaa na huyo mtu chini hata kueleza mambo ya kiroho hajui. Maana kukua inataka uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Ingiza mtu mwambie kukua inataka uvumilivu. Mwangalie vizuri, mwambie kukua inataka uvumilivu. Halo, lazima uvumilie. Area nyingine unahitaji uvumilivu ni katika hali ya shida. You need patience in troubles and problems and difficulties. Katika shida unahitaji uvumilivu. Shida. Unajua Yakobo anasema hivi. Hebu tufungulie Yakobo 1 mstari wa 2. Unahitaji uvumilivu katika shida, maana shida ni moja ya mambo ambayo Mungu hutumia kusaidia maisha ya wanadamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Waisraeli kile kilifanya wamuite Mungu na akawaonekania ni shida. Mwanadamu akiondolewa tu shida zote, hana haja na Mungu. Ni wa nini? Wanjoroge. Ukitolewa tu shida zako zote, Ngai wake. Uzuri wa Mungu ni kwa sababu he is there to deal with problems. Sasa lazima aruhusu problems ndio akuwe wa maana kwa maisha yako. Hello? Ili Mungu akuwe wa maana kwa maisha yako lazima aachilie shida. Ndio sasa ulie adili na shida useme na maana magai kweli wewe ni Mungu, kweli ni Mungu. Bado. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua ile ni hamtaki, lakini that is it. Na hivyo ndivyo ilivyo. Na hata maandiko inasema kila mtu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache na zimejaa. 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 Si raha, taabu. Taabu. Praise the name of the living God. So mashida, matatizo ni ya muhimu. Ni ya muhimu. Na zinakusaidia. Na maandiko yanasema hivi, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Verse 3, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu hulete saburi. Amen. Hulete saburi, hulete uvumilivu. Praise the name of the living God. Tunahitaji uvumilivu katika shida. Na shida hazitaondoka. I tell you the truth. Mungu tu atakuwa anakusaidia to overcome. To overcome. Amen. Praise the name of the living God. Salamia mtu mwambie hizo shida usijali nazo. Vumilia katika jina la Yesu. Na utaona ukienda kiwango kingine. Amen. Ukikataa kuvumilia shida utahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Hiyo injili haisemi amen, lakini ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawapendi shida, kwanza hii kizazi. Kama kuna kitu kinafanya watu mpaka wanakunywa mafuta ni mashida. Wakunywa waone kama itaosha yote. Haiwezi isha. Bwana Yesu asifiwe. That is not a true gospel. Ya kwamba ukiokoka maisha yako haitakani kuwa na shida. That is not a true gospel. In fact, ukiokoka shida zinaongezeka. Maana sasa shetani amekuwa adui wako sasa rasmi. Wacha sasa ukiokoka anakuwa adui rasmi. Kabla hujaokoka yeye ni adui lakini si rasmi. Maana aje kuelewa vizuri. Lakini sio unasema nimekiri Yesu ni Bwana. Anasema basi kuanzia leo mimi na wewe tunaonana. Tunaonana. Haleluya. Tunaonana. Amen. Maana sasa shetani anasema basi you have drawn the line na mimi na nime draw the line. Tutaonana. Amen. Praise the name of the living God. Lakini Mungu anasema furahini mnapoangukia majaribu ya aina mbalimbali. Mfurahi. Unga ikipanda mfurahi. Ni maandiko imesema, si baba. Mnapoangukia majaribu ya aina, furahini, maana kujaribiwa kwa imani yenu kunaleta saburi. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes hii mambo ya kiroho ni Mungu anahitaji atusaidie. Praise the name of the living God. Eneo lingine, we need patience in serving the Lord. We need patience in serving. Kutumikia Mungu inahitaji uvumilivu. Ukiona mtu anaishi akitumikia Mungu ni kuvumilia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ina vita, wakati mwingine ina uzito. Kwa hivyo heshimu watu Patience. Watu wengi hukata tamaa. Nakuta hata watu wamekimbia hapa kuwa praise and worshipers. Baada ya miezi mbili tatu wamerudi, wanakaa huko nyuma kwanza, hata wamehama hapa. Anakaa huko. Maana kukaa hapa ni kuvumilia. Hapa ni kuvumilia. Utanyang'anywa microphone. Unavumilia. Utapangwa alafu upanguliwe asubuhi. You need patience. Usipovumilia, ukiona watu wanaimba kwaya kama huyu mama mbele, ni kuvumilia. Kuishi hapo ukirukaruka hivi, unaenda hivi. Ni kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walishindwa kuvumilia wakakaa chini. Sasa wakati wao ni kuwapigia makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu naheshimu, niliwakuta kwa hii madhabahu na bado wako kwa hii madhabahu. Na si kumaanisha mambo imekuwa rahisi. Bwana Yesu, niliwakuta hapa wakitumika and they are still serving. Na kuna wengine walisarenda wakarudi nyuma. Wakasema hiyo maneno ya pastor hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia jirani, mwambie kutumikia Mungu inahitaji uvumilivu. Ukiona mtu anakuambia nimetumikia Mungu miaka 30, ukiona mtu anakuambia nimetumikia Mungu miaka 40, kuna uvumilivu mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine Mungu anakaa ni kama ako mbali na wewe na unamtumikia. Imagine mtu kama Zakaria anatumikia Mungu na yeye ni tasa. Yeye ni tasa. Mke wake hazai. But he's serving God. Patience. Huh? Watu wanamtukana, watu wanamuonea, wanasema hii sasa ni Mungu aina gani huyo unatumikia? Hata mtoto ameshindwa kukupea. Unajua kuna watu wanafikiri lazima Mungu anifanyie ndio awafanyie. Hapana. Huyu Mungu anakaanga opposite. Paulo anasema sisi ni maskini lakini tumetajirisha wengi. Sisi ni dhaifu lakini tumefanya wengi kuwa na nguvu. So Mungu anafanyanga, unaweza ona pastor wenyu hana mbele ni kama hana nyuma, lakini amefanya ubarikiwe. Amefanya Mungu akuinue. Praise the name of the living God. Sio lazima pastor ati awe ametendewa na Mungu ndio ujue Mungu. Ah ah. God works. Angalia Paulo alikuwa na shida ya macho, mgonjwa, na akiombea wagonjwa wanapona. Yeye akirudi nyuma ya hema anatoa matongo. Anaambia Dr. Luke, hebu pima vizuri. Mulika. Na akitokea hapo anahubiri, anawekelea watu mikono wanapona. Anaombea vitambaa, wanawekelewa wanapona. Lakini ni mgonjwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na that's why unahitaji ukihubiri neno la Mungu unalihubiri vile lilivyo. Sio lazima uwe umefanyiwa ndio sasa neno liwe ni neno. Neno ni neno hata kama hujafanyiwa. Hata kama haijawork kwa your life, it is still the word of God. And you need to preach it that way. Amen. Maana itafanya kazi kwa mwingine. Hallelujah. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji patience in serving the Lord. You need patience. Ukiona mtu ameishi kutolea Mungu miaka yake yote, it's a lot of patience. Shida ni nyingi za kuzuia usitoe. Matatizo ni mengi ya kufanya uondoke kwa hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Eneo lingine, you need patience to reach your destiny. Ili ufikie hatima ya maisha yako unahitaji uvumilivu. Hakuna mtu hana hatima. Kuna kile Mungu anataka ufikie. Kuna mahali Mungu anataka upande. Amen. Kuna level Mungu amekusudia na maisha yako. Hallelujah. But you need patience. You need patience. Praise the name of the living God. Ukikosa uvumilivu, you will not reach your destiny. Mungu alitaka Waisraeli waingie Canaan, lakini maandiko yanasema they grew impatient on the way. Amen. Na kwa sababu hiyo they were not able to reach their destiny. Bwana asifiwe. Angalia jirani, mwambie kuwa na uvumilivu na utafika. So mwangalie kuwa, mwambie kuwa na uvumilivu na utafika. Utafika. Hiyo gari unataka kuendesha utaendesha. Hiyo nyumba unataka kuishi utaishi. Kuwa na uvumilivu katika safari. Amen. Vumilia na uendelee kuwa focused and you reach your destiny. Praise the name of the living God. Unajua baadhi natakaga hii kanisa ikue, itakuwa tu. Hello? Itakuwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Itafika. Praise the name of the living God. Nilikuwa naongea na mafundi wakaniambia na hii kanisa yako inakaa itakuwa smart sana. Nawaambia itakuwa hii. Hii itakuwa mzuri. Maana ni ya Mungu muumba wa mbingu na nchi. Hallelujah. Yeah, inatakana ikuwe smart.
Kuwe best. Mpaka kwako ikikuchokesha unakuja tu hapa. Maana ni kuzuri, ni kwega. Hata pia tunakuja kuomba, unakuja tu kutembea. Unawasha mataa tu unatembea tembea tu ndani. Ukaigua wewe washa kama. Jambo la mwisho, you need patience to deal with people. You need patience to deal with people. Watu ni wazito, watu wana matatizo, watu wana madhaifu, lakini unahitaji kuvumilia. Amen. Nao watu tu ndio wamebeba baraka yako. Nao watu. You need patience. Ukikosa uvumilivu na watu, kuna vitu utapoteza. Halo? Angalia mtu anaitwa nani? Jacob. Anaenda kwa mjomba yake. Mjomba yake anaitwa nani? Ai, mjomba ya Jacob anaitwa nani? Laban. Alafu akifika huko anapewa kibarua ya kuchunga kondoo. Alafu akiwa huko kumbe wake wake wako huko. Bibi anapatikana kwa Laban. Lakini Laban ni mkorofi. Laban ni mkorofi. Anabadilisha mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Jacob angekasirika atoroke, angepata bibi wapi? Na bibi iko kwa mkorofi. Anaitwa Laban. Anabadilishia mishahara, alibadilisha mishahara yake mara 10. Mara 10. Lakini ilibidi avumilie. Amen. Mpaka akapata mke wake. Praise the name of the living God. Watu wako na vitu wenye unahitaji. Wakati mwingine inabidi uwavumilie. Angalia jirani, mwambie watu hawa ni wako na vitu wenye unahitaji. Wacha kutupa mikono. Ni hao wako na vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji wakati mwingine uwavumilie. Amen. Usipowavumilia hata kile unatakanga unaweza kosa kukiona. Bwana Yesu asifiwe. Watu ndio vitu. Watu ndio vitu. Kwa hivyo lazima wakati mwingine utawavumilia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako, mwambie jirani, vumilia katika jina la Yesu. Inua mikono yako nikuombee neema. Kuvumilia wapendwa si rahisi, lakini Bwana anatupea neema. Haleluya. Inua mikono mwambie Bwana, ninaomba neema ya kuvumilia na maisha yangu, na ili Bwana nipate kile ambacho umekusudia. Omba tu Mungu akupee neema. Ni wengi tunachoka na watu, ni wengi tunachoka na hali ambazo tunapitia, na tunasikia kukata tamaa, tunasikia kuondoka na kutafuta msaada kwingine. Ambia Bwana, ninaomba neema ya kuvumilia, ninaomba neema ya kuvumilia, maana wewe una thawabu wanaovumilia. Katika jina la Yesu turehemu Bwana na utusaidie tuwe na uvumilivu katika wokovu wetu, tuwe na uvumilivu katika maisha yetu Bwana, na ili tukaone ukuu wako na utendaji wako, na ili Bwana tukazipokee ahadi ambazo umetukusudia katika maisha yetu. Tusaidie kuwa na uvumilivu hata katika hali ya kukutumainia, hata katika hali ya kukungojea. Naomba neema ya uvumilivu hata katika kukutumikia na kufanya kazi yako. Tusaidie tuwe na uvumilivu mpaka tuone uaminifu wako katika jina la Yesu. Asante Bwana wa neema, tunakupenda na tunakuabudu. Inua tu mikono yako. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa wateule wako wamekuja nyumbani wasikie vile unavyosema. Na Bwana umenena ya kwamba tuwe na uvumilivu, maana wewe una thawabu walio wavumilivu. Ninaombea kila ndugu na kila dada aliyesikia neno hii apokee neema ya uvumilivu, aweze kuvumilia katika maisha yake na akaone baraka zako na uaminifu wako katika jina la Yesu. Saidia wamama kuvumilia, saidia wazee kuvumilia, saidia vijana kuvumilia, naye baadaye wataona matokeo, kwa sababu wewe si mdhalimu. Ninawaombea msaada wako Bwana. Wale waliokata tamaa katika kuvumilia, naomba uwainue na uwasaidie kwa utukufu wa jina lako Bwana. Nataka kuombea pia hali na mahitaji watu wako walizo nazo, Bwana kutana nazo, watendee miujiza, watimizie Bwana, na utukufu na adhama zikurudie. Ninawanenea baraka, ninawanenea ushindi, ninawanenea neema katika maisha ya kila mmoja wao. Asante maana Bwana tutakuona na utaonekana katika maisha yetu, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Shangilia Bwana vizuri.